SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Habari za leo mpendwa mtazamaji, na ninakukaribisha tena katika tafakari ya neno la Mungu katika siku ya leo, ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi Januari mwaka 2022. Wakati tunajiandaa kutafakari neno la leo, ni kukaribishe mpendwa mtazamaji tuweze kujikabidhi kwa Mungu wetu kwa njia ya ombi. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa siku ya leo tena. Imekupendeza tuweze kupata fursa ya kusikiliza sauti yako kupitia neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu kwetu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo ambalo tunahitaji kutafakari juu ya kumkaribia Mungu kwa unyenyekevu. Na somo letu limejikita katika kitabu cha Luka sura ya 11 na lile fungu la pili. Ni somo ambalo Yesu anaulizwa na wanafunzi wake ya kwamba wasali kwa namna gani, wafanyeje ili kumuomba Mungu. Na ndipo Yesu anawaambia ya kwamba, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Unaweza ukaendelea pale, lakini neno la msingi katika siku ya leo ni jina lako litakaswe. Tunapozungumza habari ya jina la Mungu kutakaswa, ina maana kubwa sana katika maisha yetu. Maana yake ni kwamba tunapokuwa tunalitaja jina la Mungu wetu, muumba wetu, mweza wa yote, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tumepaswa kulitamka na kulitaja kwa unyenyekevu mkubwa mno na kwa utakatifu mkubwa mno, ikiwa ina maana kwamba Mungu ni juu ya vyote. Malaika, makerubi, maserafi wanapojihudhurisha mbele za Mungu wanafunika nyuso zao. Itakuwaje kwetu sisi tulio wa dhambi tunaoishi katika dunia ya dhambi? Ziko nyakati ambazo wanadamu wamekuwa wakiishi kwa mizaa. Unalitaja jina la Mungu mahali ambapo hapahusiki kabisa, lakini cha kusikitisha zaidi unalitaja kwa namna ambayo ni ya mizaa. Siku ya leo kumbuka ya kwamba mimi na wewe tumeumbwa na Mungu na tumepaswa kumpa heshima na kicho, hasa tunapolitaja jina lake, jina lipitalo majina yote. Katika siku ya leo unapokuwa ukiwajibika katika majukumu mbalimbali, ninakukumbusha tu ya kwamba ebu tulitukuze jina la Bwana, tulitukuze jina la Mungu wetu aliyetuumba. Na ina maana gani? Unaposema jina la Mungu litukuzwe, inapaswa ianze na wewe, inapaswa ianze na mimi, ndipo itakwenda kwa jamii nzima kwa ujumla. Kwa sababu unaposema litukuzwe mbinguni na duniani, duniani ni nani anayeishi duniani? Ni mimi pamoja na wewe na jamii inayotuzunguka. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu linatukumbusha tuliheshimu jina la Bwana. Hii itawezekana tu pale ambapo tutaikubali neema na haki ya Kristo. Katika kitabu cha Tito 2 fungu la 11, neno la Mungu linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, Tunapozungumza habari ya kuishi kwa kiasi na haki na utauwa, ni pamoja na kuwa na kicho tunapokuwa tunamkaribia Mungu wetu. Chukua maisha ya kawaida, ikiwa ni nyumbani, watoto ni lazima wawe na heshima na kicho wanapolitaja jina la baba au mama yao. Lakini ikiwa ni kazini, tunawaheshimu viongozi wetu kwa kuwataja, iwe kwa vyeo au kwa majina, kwa kicho. Iweje kwa Mungu wetu? Siku ya leo, hebu kumbuka ni namna gani umekuwa ukimtukuza Mungu aliyekuumba, Mungu anayekukirimia uzima, anayehakikisha unapata pumzi ya uhai, unapata chakula na mahitaji yote ya kila siku. Mungu akubariki unapotafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa kutukumbusha ya kwamba tumepaswa kuwa na heshima na kicho tunapolitamka jina la Mungu uliyetuumba. Tunakuomba kipekee utusamehe pale tulipojikwaa kwa kufanya mizaa tunapotaja jina lako. Siku ya leo tunajiweka tena mikononi mwako, mimi pamoja na mtazamaji. Mbariki katika kazi zake, kutana na shida zake, kutana na haja zake, na jina lako likaendelee kutukuzwa mbinguni na duniani. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.